Msanii Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii walioiongelea ishu ya wasanii wa Bongo Movie walioandamana, na kuna lugha ambazo yeye mwenyewe anakiri kwamba alizitumia na hazikuwa nzuri wakati wa kufikisha ujumbe wake kwa waigizaji wa Bongo Movie kuhusu kutoona umuhimu wa wao kuandamana, na alisema kuwa hivyo ni visingizio tu wamejiwekea na cha maana zaidi ni kufanya kazi zenye ubora na si vinginevyo. Statements za Nay wa Mitego zilizua maneno mengi sana na majibu mengi kutoka kwa wasanii wa Bongo Movie ikiwemo Yusuph Mlela. Kutokana na maneno ya Nay, Mlela akaomba mpambano wa ngumi kwamba wafundishane adabu kidogo. Vipi Nay amepokeaje ujumbe wa Mlela? Yuko tayari kuzichapa? Haya yote amezungumzia kwenye super exclusive interview na Ayo TV. Msikilize.
Mi nizungumza kwa ujumla kwa faida ya washikaji zetu, japokuwa wengi walisema oh, kuna maneno makali nimeyatumia. Okay, sawa, sikatai, lakini kuna mtazamo wangu ambao niliupeleka kwao wote. So huyu anayesema anataka kupigana na mimi labda ameona ndio kiki sema kupitia hapo hapo. No, sina huo muda kabisa. Mimi mfanya biashara ambaye naangalia biashara ipi nzuri inauza kwa sasa huwa anafanya, lakini kwa biashara hii ni mbovu. Na washikaji kweli Bongo Movie wa kike na wa kiume, nadhani hatujawahi kukaa tukazungumzia hilo, lakini inapofika wakati kimetokea kama hiki ambacho kimetokea, kila mtu anatakiwa kuzungumza, kila mtu anatakiwa kuongea ukweli au ule mtazamo wake, mnaonaje? So kazi ni kwa yule muhusika kulichukua, kulifanyia kazi au kulikataa, sio lazima, lakini mtu anapotoa mawazo yake sometime unatakiwa kuwasikiliza. Mi nizungumza kwa kile ambacho nimekiona. Nilikuwa naamini kabisa kwa maandamano sio solution, ni kujichoresha tu. Alafu maandamano yenyewe point yenu ya msingi ni ipi? Point yao ya msingi ni kwamba movie fulani zinafanya soko lao likayumba. No, that's not true. Tunakumbuka wakati wanaanza hizi movie za nje zilikuwepo na zilikuwa zinafanya vizuri, wakaanza kuigiza, tukawa tunapenda movie zao. Likaja soko la Nigeria ambao lilichukua nafasi kubwa sana. Nakumbuka wakina Marehemu Kanumba walipambana, walifanya movie serious, waliinvest kwenye movie zao, wakawatoa knockout Nigeria. Ndio watu ambao walikuwa na nguvu sana. Wakawa wanaenda sawa. Sasa inafika time sasa tulikuwa tunaona wakina Marehemu Kanumba wanaenda Nigeria, wanaenda Ghana, wakienda nchi za nje wanapokelewa kwa nguvu sana. Waliweza kupambana. Nafikiri imefika time soko lao limeyumba. Ile sio solution. Waliwezaje kuwatoa Nigeria kwenye reli? Waliwezaje kuwafanya kipindi kile watu wasikumbuke hizi movie ambazo wanasema saa hizi ndio zinaua soko lao? No. Wanatakiwa kukaa na kujua wapi wamekosea. Nadhani kwa mtazamo wangu kwa haraka haraka wamekuwa wakifanya kazi kimazoea sasa, tofauti na ambavyo kipindi cha kina Marehemu Kanumba wao walikuwa na invest. Unaona kabisa mtu amesafiri kutoka Tanzania ameenda kuwafuata wasanii fulani na amewalipa kwa sababu ile ni kazi, wamefanya movie nzuri. Umenielewa? Ikifika hapa watu watakuwa tuna na attention ya kutaka kujua humu kwenye movie kuna nini. Unapata quality nzuri, story nzuri. Hapa katikati imefika time kila movie ukiangalia inafanana na movie fulani. Quality mbaya. Umenielewa? Story ni zile zile zinajirudia. Ikafika time unaona kabisa hata maelewano ya characters ambao wapo kwenye movie ni vitu viwili tofauti. Yaani ina maana ilikuwa inafika time nadhani watu wanasema kesho tuna shoot movie. Kambi labda kama watakaa siku mbili tatu nadhani itakuwa hivyo. Tuna shoot movie ni mradi tu kukwepa cost. Hiki kimefika time wa Tanzania naona wakaamua kuweka hivi vitu pembeni, wakaamua kudeal na movie za Kikorea, movie za Kizungu. Umenielewa? So wao wanatakiwa kukaa chini na kujua tatizo ni nini, wapi wamejikwaa, nini wanatakiwa kufanya, watapata solution. Lakini mimi sikuwahi kubaliana na maandamano yao, na ndio maana tumeona kuna makundi mawili. Kuna wengine walienda, wengine wanapinga. Tunaona jana tu nimeona wakina Steve Nyerere, nimeona yule Mtuli sijui, nimeona watu wengi, naona wakina Shamsa, wakina nani, wote wako against nao. Rais wao mwenyewe hakukubaliana na hicho kabisa. So unaweza ukaona kabisa hapa kuna hawana maelewano mazuri wenyewe kwa wenyewe pia. So wanatakiwa kutoa tofauti zao, wakae chini ili warudishe tasnia yao. Mimi nikizungumzaga kile ambacho nakiona, sinaga time ya kufuatilia wewe umekipokeaje.
Kama kinakuhusu utajua jinsi ya kukifanyia kazi. But mimi nimezungumza mtazamo wangu, mimi nimeongea ukweli. Sasa kama wewe ni mtu ambaye hutaki ukweli, basi utalichukia, utalipokea tofauti. Sitakai kuumiza kichwa kwamba fulani amelipokeaje. No, ndio maana hata ukisikiliza nyimbo zangu mimi huwa nafikisha anayependa anapenda, asiyependa hapendi, mimi huwa simjudge.
On the other hand, Nay wa Mitego ameongelea kuhusu ishu ya kumtambulisha msanii wake mpya chini ya lebo yake.
Free Nation 966 ni label. Free Nation Records ni studio. Free Nation 966 ndio imemleta msanii wa kwanza kabisa kutoka kwenye lebo, anaitwa Big Y. Wimbo unaitwa Sijachukia. Nadhani nachoweza kusema ni waombe wa Tanzania, wapenzi wa mziki duniani kote wampokee na watupe support ya nguvu. Tunaenda kuingia kwenye competition rasmi kabisa, tumejipanga. Ni mziki mzuri, mziki wa design ya tofauti kidogo, yani kuna kitu tunakileta kipya kwenye game. So nadhani watu tu tuseme tunaomba support media zote, mashabiki wote, tumpokee kwa nguvu Big Y na wasanii wengine wote ambao watakuja kutoka Free Nation. Tuna wasanii mpaka saizi watatu ambao tumeshawasign. Huyu wa kwanza ndio tumemleta, anaitwa Big Y, wimbo unaitwa Sijachukia.
Meanwhile, unaweza kusubscribe katika YouTube channel ya Millard Ayo ili unapata informations kama hizi na nyingine kali zaidi. Lakini pia unaweza kutembelea kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter na Periscope ili tunapopost chochote tu uwe wa kwanza kabisa. Unaweza pia kuinstall application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS. Feel free kupita millardayo.com kwa story kama hizi na kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.